Nipe huo mtu.
Shemeji, mimi kusema kweli samahani, lakini ila kusema kweli mimi nimezoea nikilala navua nguo zote. Sasa itakuwaje shemeji?
Kwa hiyo
Sasa itakuwaje tupo chumba kimoja?
Basi sawa, usijali shemeji yangu. Mimi nitalala hapo chini, wewe utalala kitandani, sawa? Ondoa wasiwasi. Basi sawa, mimi nitalala chini.
Mama Fatuma, kipi kinachokuliza? Yaani umeacha kitanda chako ndani, unakuja huku sebuleni kuja kulia kweli? Umepokea taarifa mbaya?
Hapana, sijapokea taarifa mbaya.
Sasa kumbe ni nini?
Haya machozi naolia, namlilia mtoto wangu. Maana hata sijui anajisikiaje usiku wake wa leo kwenye hiyo ndoa yake ambayo wewe umemwozesha. Sijui kama atakuwa anafurahia ama anahuzunika kwa maamuzi mabaya uliyomchagulia.
Kuna wakati mwingine sisi wazazi tunapaswa kufanya maamuzi magumu, hata kama itatugharimu kupata maumivu. Nilichokifanya mimi mke wangu ni kulinda heshima yangu mimi na wewe. Kuhusu binti yako sahau, huyu keshakuwa.
Siwezi kusahau mume wangu. Hivi ni mzazi gani ambaye anaweza akatulia ila hali hajui mtoto wake amekula au yuko katika mazingira gani? Umefanya maamuzi mabaya sana mume wangu. Umeniumiza.
Saizi ni usiku mwingi sana, na mimi kesho asubuhi nataka niwahi kazini. Huu muda sasa hivi wa kwanza kulialia huko sitting room hausaidii chochote. Twende zetu kalale mke wangu ili niwahi kazini asubuhi. Sasa hutaki, unataka kulala hapa? Unataka kulala wima? Hapana mama Fatuma, twende zetu kalale, twende. Twende mke wangu, twende ukalale. Haya yote yataisha. Huyu kataka mwenyewe, muache. Ah, twende. Twende basi, twende tukalale bwana. Mimi kesho nataka niwahi kazini. Vitu vingine usijinani sana bwana.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi ama ndo ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa na ndani mzee ameleta balaa.
Mm? Mm? Niambie.
Safi, umeamkaje?
Salama tu, sijui vipi wewe.
Vipi, mbona mpaka umelala wengi kazini?
Mimi sasa hivi siingii kazini kwa sababu nimefukuzwa na siku ya tatu.
Kwa unaishije?
Hivyo hivyo tu shemeji yangu, kwa sababu na vijipesa vidogo, kwa hiyo hicho ndio kiakiba ambacho niko nacho kinasukumia siku.
Haya, sawa shemeji, kutoka nikaoge, kutoka sabuni ya kuogea. Alafu kama simu yako inasalio, utanipa simu nipigie mdogo wangu.
Ah, sawa. Sabuni iko chooni kwenye mlango ule pale.
Sawa shemeji.
Halo?
Rehema, mimi hapa dada yako.
Da Fatuma, ni wewe?
Ndiyo, mimi mzima.
Nimekukumbuka sana jamani, upo wapi?
Nitakwambia mdogo wangu, ila nataka uje na nguo zangu.
Maana huku nilipo sina hata nguo kubadilisha.
Sawa, nguo naweza kukuletea. Lakini sasa niambie uko wapi ili niweze kuja hata kukuona. Ndiyo.
Ni nani huyo ambaye anataka kupelekewa nguo?
Ni Da Fatuma mama.
Mimi nipe niongee naye. Halo Fatu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi?
Sijambo.
Sasa mimi ningeomba uje hapa nyumbani.
Mama, siwezi kuja. Je, kama baba akija kanikuta hapo nyumbani itakuwa vipi?
Hayupo, ndo maana nahitaji kuongea na wewe. Isitoshe kama baba ana nafasi ni bora mje wote ili kusudi niongee naye.
Basi mama, ngoja nimfikishie mwenza wangu, alafu tutakuja.
Ah, sawa. Sawa, nitafurahi sana binti. Ah.
Lakini mama, mna uhakika kwamba baba hatarudi na sasa hivi na kuwakuta?
Ratiba yake ya leo atachelewa kurudi mpaka saa 10 ndo anakuja.
Sawa.
Sawa, tuwahi kuandalia wageni.
Sasa chapati na maandazi nimekosa, lakini nimekuta miogo tu. Nimeona sio vema nichukue. Nimekuja kukuuliza vipi unatumia?
Mimi miogo situmii. Ila kwa vile umekosa chapati na mandazi, niletee tu hiyo miogo, nitafanya nini sasa? Ila hapa nimetoka kuongea na mama hapa sasa hivi. Mama anataka akuone.
Mamako anataka kuniona mimi?
Ndio.
Lakini mbona mnafanya mambo kuwa makubwa zaidi tena kwa wazazi tena?
Nakuomba. Sasa usendi kama baba kashakuona na shajua kuwa ni mtu wangu, sasa tutafanyaje? Twende tu kwa mama tukamuone, tafadhali nakuomba.
Da.
Nakuomba.
Haya.
Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta sijui nini.
Samahani kijana. Hivi unajishughulisha na nini?
Mama, mimi nilikuwa nafanya kazi kiwandani, kiwanda cha nguo, lakini bahati mbaya na siku ya tatu sasa sijaenda kiwandani, nimefukuzwa.
Umefukuzwa kazi? Kwa hiyo upo tu nyumbani sasa hivi?
Ndiyo mama.
Okay, sawa. Na vipi, unampenda binti yangu? Na uko tayari kumlinda kwa gharama yoyote ile?
Ndiyo mama, nampenda sana binti yako na nakuahidi kwa gharama yoyote ile nitamlinda binti yako, hiyo kwenye shida, kwenye raha, nitakuwa naye pamoja.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kijana wangu. Na sasa nimekupokea kama mkwe wangu. Hivyo basi, kwa kuwa umeniambia hauna kazi kwa siku mbili hizi, nitawatumia pesa kidogo ambayo itaweza kuwasaidia majukumu yenu kwa muda huu. Ila unatakiwa uwe mpambanaji. Ukiwa umekabidhiwa binti wa watu kama hivi, wewe sasa ni kichwa cha familia. Unatakiwa upambane ili uweze kuilinda familia yako. Najua nina mengi sana kuzungumza na wewe, lakini muda hautoshi. Ila cha kusisitiza tu binti yangu, unatakiwa uwe makini sana na ndoa yako. Umlinde mume wako na mpendane. Pia kama kuna kitu chochote ambacho kinakutatiza, usisite kuniambia mimi mama yako, sawa?
Sawa.
Mwende salama jamani.
Mimi naondoka mdogo wangu.
Najua kwamba baba ana sheria kali mno. Lakini si unajua mdogo wako siwezi kukaa siku bila kukuona. Nitatafuta hata siku moja moja ili nionane na wewe tu dadangu.
Usijali mdogo wangu, mimi nakuacha na mama, sawa?
Sawa, kuwa makini dada.
Ah, baba,
Aha.
Ama. Haya, kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Wewe umefuata nini?
Baba Fatuma, samahani. Mimi ndo niliowaita hapa. Unajua fika mimi tangu Fatuma aondoke mimi sina raha. Siwezi kula wala siwezi kulala. Kwa hiyo leo ndo nimeona tu nije niongee na binti yangu. Samahani kwa hilo mume wangu.
Aha, kwa hiyo mimi nilifikiri huyu ndio mkorofi, kumbe wewe ndio mkorofi. Wewe umekaidi taratibu zangu, umekaidi maagizo yangu. Silishakwambia hapa sio kwenu. Mimi nishakukataa, mimi sio babako.
Lakini baba Fatuma, Fatuma ni mtoto wetu sisi. Ana haki hapa akuja, kwani hapa ni kwao. Isitoshe, mtoto akinyea kiganja akikatwi.
We, kaa kimya wewe mwanamke. Pumbavu. Hizo ni sheria za watu wa zamani. Mimi taratibu zangu za sasa hivi, mtoto akinyea kiganja nikikata na choma. Kati ya mimi na wewe, nani beberu hapa ndani? Kwa hiyo unakaidi maneno yangu, si ndio? Unamuita kisirisiri wakati mimi nishamwacha kule. Kwa kitu usichokitaka mimi wewe unakitaka. Nataka uniambie kati ya wewe na wewe hapo. Wewe njoo sogea huku. Nataka uniambie kati ya wewe na wewe nani anayepinga maamuzi yangu aongozane na huyu? Nani? Fanya fui. Hakuna, si ndio? Tumekubaliana. Haya wewe na wewe changanya miguu. Ondokeni. Ondoka, nishasema ondoka kabla sijabadilika. Alafu nyinyi ingieni ndani. Twende. Pumbavu, ingia ndani. Huna adabu kabisa. Twende. Sitaki kuona mtu hapo nje. Babu zenu.
Amesema kwamba hapewi muda wa kupumzika, hahitaji mtu yeyote kuonana naye. Amejifungia ndani tu hapo.
Anajisikia vibaya kivipi? Na tangu muda gani?
Unajua mzee wake amemwongelea maneno makali kweli kweli. Kwa hiyo yamemfanya kavunjika moyo, yamemfanya kwamba ajione ni mtu ambaye hana thamani.
Huyu mzee ana shida gani? Yaani kila siku ni kufoka ni kufoka kufoka na yeye. Yaani hawezi kukaa na mwanae atakazungumza naye vizuri hata siku moja.
Hafizi, wewe ndio mwenye makosa. Haya yote ambayo anawapitia huyu mtoto wa watu, wewe ndio chanzo. Unajua kuna aina ya wanawake ambao nilikuwa unatakiwa kuangalia. Huyu mwanamke ni wa kishua ukimwangalia tu mwenyewe. Sio kama Zahara huyu mpangaji mwenzangu huyu, kwamba wiki mbili wiki tatu fresh tu wazazi wake wafanyaje, hawaulizi. Kwa umekosea.
Sawa, ila basi ngoja nikamuone.
Sawa, ingia ndani.
Binti yangu pamoja na mke wangu mtanisamehe sana. Haina jinsi mimi ya kufanya maamuzi haya kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yangu. Baba yako tangu nizaliwe kwenye familia yangu sikuwahi kusikia mtu yoyote aliyefanya ujinga kama huu. Inabidi upambane wewe mwenyewe, ila mimi kamwe sitorudi nyuma. Ingawa naumia, ila wewe sio mmoja wetu tena. Sio mmoja wetu tena. Sio mmoja wetu tena.
Fatma. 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 Useni. Useni. Useni.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
Asante sana ndugu yangu kwa kunisaidia kutoa kiasi cha pesa cha kumtibu Fatuma. Yaani sijui hata nikushukuru vipi.
Ndugu yangu, haina haja, kwa sababu hicho kiasi cha pesa amekitoa mama yake Fatuma, kwa hiyo kimemsaidia yeye mwenyewe, kwa hiyo haina haja kunishukuru.
Kumbe yeye ndo amekupatia pesa?
Ndio.
Basi tumtaarifu basi. Tumpigie simu.
Umeongea jambo la maana. Ngoja. Halo? Shikamoo mama. Huku sio salama sana kwa sababu Fatuma amekunywa sumu. Lakini Nimemwaisha hospitali, niko naye hospitali. Sawa, unakuja? Haya basi utanikuta. Sawa mama. Haya. Mama yake amesema kwamba anakuja.
Rehema, Rehema, kumbe uko huko. Sasa sikia, mimi natoka. Nimepigiwa simu sasa hivi, dada yako hali yake mbaya amekunywa sumu. Kwa hiyo babako akija utamwambia mimi nimeshatoka.
Hey, we, nini? Hakuna kwenda kokote.
Hivi mume wangu unajisikia? Unajisikia unachokiongea wewe?
Ndiyo najisikia. Kwani mimi ninakosa gani?
Yaani binti yangu umesikia kabisa anaumwa, hali yake mbaya amekunywa sumu, alafu unaniambia mimi nisiende?
Nilishakuambia yule sio mtoto wetu. Mtoto wetu ni huyu Rehema hapa. Yule mwache afe tu.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Ukimya wangu na kukusikiliza isiyo ndo fimbo ya kunichapia. Sawa? Hawa ni mabinti zangu wote wawili na wametoka kwenye tumbo langu mimi. Na nimeumia, nimepata kidonda kwa ajili yao. Halafu wewe yani kikawaida tu unaniambia nisiende kwa binti yangu ikiwa hali yake ni mbaya amekunywa sumu.
Sasa ningoja nikwambie kitu kimoja. Kama unakaidi maamuzi yangu, kama utaenda huko utanyewezi ngoto zako ukaenda huko, ujue mimi nishakupa talaka tatu. Sio mke wangu tena.
Baba Fatma, inatosha! Inatosha sasa. Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Nimekuchoka. Hizo talaka ukiona tatu hazitoshi, ongeza hata 5, 6. Usiweke popote unapotaka wewe. Lakini kamwe siwezi kumwacha mtoto wangu ateketee eti kwa sababu yako wewe baba ambaye hauna huruma na watoto wako.
Ah, we Fatma, wewe mwanamke wewe utayatimba. Mwanamke utayatimba wewe. Mwanamke utayatimba nakwambia. Sasa nakwambia ukirudi tutakuta talaka tatu hapa. Pumbavu wewe. Alafu wewe nisikilize mwanangu, hamna kunyanyua ngoto zako hapo kaenda. Unasikia? Usimfuatilie mamako. Sawa? Haya, nenda ndani ukalale. Nenda kwa pumzike. Pumbavu. Hivi mwanamke ananitafuta nini huyu jamani?
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa na ndani mzee ameleta bala. Mikosi hii faida ameleta hasara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu yala.